Tukiwa bado tupo msibani na huyu ambaye unamwona mbele yetu ni mtoto wa marehemu Bi Hindu. Tutazungumza naye mawili matatu kupata kujua kile ambacho kimetokea, lakini pia kile ambacho kinaendelea hapa msibani. Kaka, pole na msiba.
Asante, nishapoa, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Ray Abdalla Mrisho.
Wewe ni mtoto wa Bi Hindu, tungependa tujue vizuri ni mtoto wa ngapi?
Mi ni mtoto wa 11 ambaye ndio wa mwisho kuzaliwa. Yeah.
Wewe ni mtoto wa 11 na ndio wa mwisho kuzaliwa.
Yeah.
Kwa Watanzania ambao wanatazama sasa, kwa sababu wengi wao wamepata habari kupitia mitandaoni na habari kama ambavyo zinasema mama alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ndio ambao ulimchukua. Labda ungependa kuambia ni ugonjwa gani ambao alikuwa akimsumbua, lakini pia umauti ulimfika muda gani
Bi mkubwa alikuwa anasumbuliwa na goita. Goita lilipelekea likakua likapasuka, kwa hiyo likatema sumu ndani, ile sumu ndio ilianzisha matatizo ya ugonjwa wake mpaka ilipofikia leo kwenye saa 3 ndio alifariki.
na ilikuwa inamsumbua kwa muda gani?
Kama miaka mitatu na miaka mitatu kama na nusu hivi. Yeah.
Muda wote walikuwa hospitali au alikuwa nyumbani?
Kuna wakati alikuwa hospitali, sababu mara ya kwanza alienda hospitali akafanyia operation kutoa ile uchafu ambao ulitema ndani ile sumu. Wakarudi tukakaa tena, wakasema kuna vinyama vimeota tena pale kwenye goita, inaweza ikarudi tena. Wakamfanyia tena operation wakatoa, wakamfanyia operation kama mara mbili. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tuko naye nyumbani, kwa sababu pia kuna mfupa wa bega ulikuwa unamsumbuaga, kuna ulilika, kwa hiyo ukawa umeisha kabisa, hata mkono wake ukawa hauna support. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo tukalikuwa naye nyumbani, akaugua nadhani takriban kama miaka miwili nyuma, watu walizusha kafa ile mara ya kwanza, ikakaa ikajirudia tena mara pili, watu wakasema amefariki. Haya, tukaenda akanyanyuka mwenyewe akawa anapata nafuu, anatembea, anafanya shughuli zake. Akaja akazidiwa tena, tukampeleka Muhimbili. Kwanza tulimpeleka Magomeni. Magomeni wakamwekea oxygen. Ile oxygen kutoka, tukamrudisha nyumbani. Akaa siku 3 akazidiwa, tukampeleka kwenye hospitali inaitwa Kwezi. Kwezi wakasema huyu inabidi aende Muhimbili kwa dokta yake. Tukampeleka Muhimbili akalazwa pale takriban kama mwezi kasoro siku 2, yani wiki 4. Kwa hiyo alivyotoka, kabla ya kutoka tukaambiwa bwana, kwa sababu tulimpeleka system ya mwisho ilikuwa ya upumuaji ilikuwa inasumbua. Kupumua ilikuwa tabu sana. Kwa hiyo hata pale alikuwa amekaa kwenye oxygen, hata tunapotoka alisema bwana huyu mtu lazima muwe na oxygen nyumbani, bila oxygen atakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tukajitahidi akarudi nyumbani, tukamchukulia oxygen ndio akawa anatumia. Sababu hata hii leo mimi nilipigiwa na dadangu ambaye yeye aliniachia ziwa. Sawa, Ray, fanya mpango muite mtu wa oxygen alete oxygen ya mama imeisha. Kwa hiyo mimi nikafanya communication na yule mtu, akaniambia basi haina tatizo. Time natoka ili nifuate yule mtu na mtungi tuje kumwekea. Naona simu ya sister, akaniambia bwana haina haja kuleta hiyo mtungi na kama vipi aje kuchukua mtungi wao. Akaniambia kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaanza kulia, basi nikamwambia basi tulieni, mimi nakuja. Nikachukua usafiri nikaja. Yeah.
Poleni sana. Hii ina maana kitu naamini ugonjwa ambao umemchukua ni kutokukosa hewa, kupumua. Na
Yani upumuaji ndio kwa unamsumbua sana.
tumeona ni muda mrefu kama ambavyo unasema ugonjwa ulikuwa ukimsumbua, lakini pia kuna interviews ambazo aliwahi kuifanya nyuma akijaribu kuongea na Watanzania, kumsupport, msaada na vitu kama hivyo. Yeye ni mwigizaji na watu wengi tumemfahamu kupitia huko, lakini pia tumeona jinsi ambavyo wasanii wenyewe wamekuwa wakiungana kupeana support na vitu kama hivyo. Mama alikuwa anapata support hiyo kutoka kwa hawa waigizaji wenzake.
Kapata. Tunashukuru kapata. Tulikuwa nao bega kwa bega. Yaani wasanii kazini kwake, sababu mpaka anapata umauti nilikuwa mfanyakazi wa EFM. Kwa EFM tunashukuru alikuwa karibu, kwa na HR anaitwa Ellen, tukimwambia kitu atatuambia subirini basi, kwa wenyewe kama anakuwa na jopo lao ikiwa fresh anasema jamani, mzigo wa mama au bibi huyu akafanye tiba. Upande wa Simba vile vile pia walikuwa wako karibu naye, walikuwa wanaita msaada. Kwa hilo tunashukuru, tulikuwa nao karibu, yani tunashukuru sana. Yeah.
Okay, na ratiba nzima ikoje?
Ratiba ya mazishi tutazika kesho saa 7 baada ya swala ya dhuhuri, lakini dua zitaanza asubuhi saa 4. Visomo, yani visomo itaanza asubuhi saa 4, saa 7 tutaenda kumhifadhi katika makaburi ya Mwenye Mkuu.
Msiba hauzoeleki, na msiba huu binafsi yangu kwangu ni mkubwa kwa sababu ya mahusiano ambayo nimekuwa nayo kwa mama. Namuita mama kwa sababu ndivyo alivyotaka nimuite na ndivyo alivyokuwa anaifahamisha familia yake kwamba Chiki ni miongoni mwa watoto wangu. Pale linapotokea lolote la kifamilia ataniita, ataagiza niitwe, tutakaa tutajadili. Basi kwangu msiba huu ni mkubwa sana, wala sio mdogo, lakini yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Tulipata taarifa kuwa alikuwa anaumwa na kuna baadhi ya interviews nadhani nyuma alishia kufanya, lakini pia kuna michango ambayo ilikuwa inapitishwa kwa watu baadhi. Ningependa kujua kwenu kama kiongozi, mlikuwa mnajua kuwa anaumwa na kuna taratibu zozote ambazo mlikuwa mnazifanya kama wasanii?
Kwanza nimekutaarifu kukuonyesha namna ambavyo nilivyo karibu na familia. Hii ni jibu kuwa kila hatua yake ya maradhi mimi binafsi nilikuwa nashiriki, lakini sisi kama taasisi tulikuwa tunashiriki. Kuhakikishie, bi mkubwa amekuwa anaumwa kwa angalau miaka miwili hivi kama sio mitatu, na nyakati hizo zote jamii ya waigizaji wenzie tumekuwa naye pamoja sana sana, na tumejitahidi sana kwa kadiri ambavyo tulikuwa tumejaliwa, lakini shukrani nyingi ni kwa familia kwa sababu walikuwa wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kila hatua ambayo inahitajika sisi kushiriki kama taasisi walikuwa wanatujulisha, tunashiriki. Kwa hiyo ushiriki wetu ulikuwa ni mkubwa sana, na hatuwezi kusema kwamba tulimtelekeza mama yetu. Hapana, yani tulikuwa naye bega kwa bega na kwa kila hatua. Kitaalamu mimi sina mamlaka ya kuthubutu kusema mama alikuwa anaumwa nini. Hilo ni ombe tu niliache, naweza ikawa liko ndani ya mamlaka ya familia kabisa. Wao ndo wanaweza wakaelezea kwa uzuri, kwa sababu pia inawezekana pia daktari pia maelezo halisi alikuwa anayatoa, sababu unaweza ukamkuta mtu anaumwa hivi, kinachokuja kumuondoa duniani ni kitu kingine. Lakini all in all, mara ya mwisho mama alikuwa amelazwa Muhimbili, amekaa pale almost mwezi mzima hivi. Matatizo ambayo madaktari walikuwa wanayaona yalikuwa yanamkabili kwa wakati ule, akasema tunadhani hapa tena hayana nafasi, basi mrudisheni nyumbani. Kwa hiyo alikuwa amerudishwa nyumbani, lakini ghafla jana hali ilibadilika na asubuhi ya leo ikapelekea na
Wengi wetu tulikuwa tukimtazama kwenye filamu, lakini pia kumsikiliza kwenye redio kwa sababu alikuwa anatangaza pia kwenye redio fulani hapa Tanzania. Mama alikuwa ni mtu aina gani? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umetoka naye mbali sana, kipindi Kaole mpaka hapa katikati. Mama alikuwa ni mtu aina gani? Kitu gani pia ambacho utakikumbuka sana kutoka kwake?
mama alikuwa mtu mkweli, mkweli sana, yani sio tu mkweli, mkweli sana. Yani na mama alikuwa anamchukulia kila miongoni mwetu kama mtu anayemudu. Yani ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukuface pale inapohitajika kukuface akakueleza. Yani sio mtu wa vinyongo vinyongo. Lakini zaidi ya hapo mama alikuwa ni mtu ambaye anatuburudisha wote. Yani kulikuwa na fahari na faraja. Nadhani hata ninyi mmekuwa wanahabari mkipata dondoo wakati ule bado ana afya yake, anahudhuria kwenye matches mbalimbali za Simba, mlikuwa mnapata ladha za Bi Hindu. Kwa hiyo ni mtu wa aina ile, yani ni mtu mchangamfu mno. Yani hapawezi pakakaa Bi Hindu hapa bila kujulikana kwamba yupo. Lakini ni mtu pia ambaye alikuwa ana hofu ya Mungu. Yani kwenye misingi yake alikuwa anaamini sana Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo, na alikuwa anatamani watu wote wajue hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli alikuwa ni fahari ya kila mmoja. Yani fahari kweli kweli. Huwezi ukakaa na Bi Hindu ukajisikia vibaya. Nadhani hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari ambavyo amewahi kufanya kazi, vipindi vyake nadhani na nyinyi mmekuwa mashahidi, vilikuwa vinapata wasikilizaji wengi sana. Kwa sababu tu Ya kwamba pana Bi Hindu, yani ni mtu wa misemo, mtu wa maneno, ni hivyo yani.
Mara nyingi tunaamini anapoondoka mwenzetu kuna kitu ambacho tunajifunza, tunasema kwamba kuna funzo ambalo linakuja nyuma. Kupitia safari ya maisha ya Bi Hindu, kuna funzo gani ambalo Chiki unaweza ukalitoa kupitia safari yake?
Funzo ambalo kwanza naweza kulitoa ni kwamba lazima tuishi na watu. Yani hiki ndicho ambacho mama amekionyesha. Mama ameishi kwenye dunia ya sanaa, amekubalika, ameeleweka. Mama ameishi kwenye dunia ya habari, amekubalika, ameeleweka. Mama ameishi kwenye dunia ya mpira wa miguu, amekubalika, ameeleweka. Kwa hiyo huu ni ujumbe tosha kwamba mama alikuwa anatekeleza kile ambacho watu wengi kinawashinda, kuishi na watu. Yaani namna gani utaenda kuengage somewhere, ukutane na watu na uishi nao. Huko kote mama ametupa funzo kubwa sana. Kwa anapoondoka anaacha ishara hizo, alama hizo kwamba inawezekana binadamu kuweza kuishi na jamii nyingine yoyote na ukaishi nayo vizuri na ikapokea kile ulichojaliwa kuwa nacho.